Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia haya mafundisho. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tunaenda kuangalia ndoto tatu kwamba msaada wa Mungu upo karibu yako. Unapoona hizi ndoto tatu, basi jua Mungu yupo karibu na ndiye anayeongea na anahitaji kukuvusha hatua fulani ambayo unapitia au ulikuwa umeomba. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapotujia kitandani, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia ukifuatilia vizuri zaidi kwenye kitabu cha Hesabu 12:6 mpaka 8, anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Lakini ukisoma Habakuku 2:2 na 3, anakwambia iandike njozi, iandike kwenye vibao vya wazi, na jua kwamba isomeke na iwe wazi, maana ni ya wakati ujao, na haitosema uongo hata ikichelewa, wewe ingoje. Sasa ukiona hizi ndoto tatu, si kupuuza, ni Mungu anasema. Cha kwanza ni mtu anakusaidia. Labda ulikuwa umekaa sehemu umekata tamaa, unaona mtu anakusaidia, anakupa lifti au anakupa baiskeli, na ulikuwa sehemu ambako haufai, au anakupa gari, au anakubeba kwenye gari au kwenye train au kwenye kitu chochote, anakusaidia. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho, ina maana msaada wa Mungu upo karibu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa unaimba, na unashangaa ukiamka asubuhi uko unaimba, au unaimba kwenye ndoto na unaona una furaha, basi jua Mungu anakuambia kwamba majira yako ya kuinuliwa na yanakaribia. Ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa ulikuwa labda unazama kwenye mto, kwenye shimo, au unaporomoka kwenye ngazi au kwenye mlima, na ghafla mtu akaweza kukusaidia ili usiweze kuzama au kuporomoka. Basi jua ni majira yako ya kusaidiwa, na Mungu ameagiza au anaagiza msaada, so muda mrefu au ndo umeshaanza kuingia kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa kama unaona hizi ndoto, basi zidisha kuomba, zidisha kumkaribia Mungu, zidisha kujitakasa. Jua kwamba kile unachokiomba au unachokihitaji kwenye maisha yako, Mungu anakujibu na anaenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Asante sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.